Vyema, tunakujia moja kwa moja kutoka ukumbi wa Bomas ambacho ndio kitovu jumlishi cha kura na matokeo ya urais. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupasha na namna matangazo yanavyotiririka katika ukumbi huu kutoka vituoni, kwa sababu sasa hivi kwa mujibu wa sheria vituo vya kupiga kura vinastahili kwamba kuwa vimefungwa. Japo IEBC walitangaza maeneo ambako kulicheleweshwa shughuli ya upigaji kura, muda utaongezwa ili kutimiza yale makataa au muda ambao umetengwa kwa mujibu wa sheria kuwaruhusu wapiga kura kushiriki uchaguzi. Natumai umepiga kura yako, mimi pia nimepiga kura yangu kwa sababu ndio haki yetu ya kidemokrasia. Sasa hivi tuko na waangalizi kwa sababu sasa hivi macho yote yanaelekezwa kwa waangalizi kuona namna shughuli yenyewe inavyoendeshwa. Vile vile tunaposikiza makamishna wa IEBC tunatarajia kwamba watatoa taarifa kwa vyombo vya habari kwa mara nyingine tena jioni hii. Hapa studioni tuko naye Daktari Danvas Makori ambaye ni kamishna wa tume ya NCIC. Asante sana kwa kuwa nasi.
Asante sana Zubair.
Pole kwa uchovu, siku imekuwa ndefu
Ni kazi. Lazima tufanye kazi.
kabisa. Na vile vile tuko naye Victor Nyongesa ambaye ni mwanachama wa bodi ya waangalizi wa ELOG.
Lazima tufanye kazi.
Asante sana kwa kuwa nasi.
Asante, asante sana.
Pole kwa uchovu pia.
Wenye wanasema hii ndio kazi yetu.
Mmezunguka vituo vingapi leo? NCIC kwa mfano.
Si hatuwezi hesabu. Tuko kila pahali. Mimi personally ni mingi sana, lakini ukiangalia monitors wetu, observers wetu ni nyingi. Karibu nchi yetu tunaangalia kila pahali. Yes.
Na ELOG vile vile?
Ilo aja niseme tuko katika kaunti zote 47. Yes, because we have tuko na observers wetu mashinani.
Kwa hivyo kuna jumla ya observers kama wangapi?
Tuko na observer 5,108.
Kwa sababu vile vile IEBC walitangaza jana kuna zaidi ya waangalizi 120,000 kote nchini.
Yes.
Tutajadili hilo muda usio kwa mrefu. Lakini Danvas, kama NCIC, maeneo ambako mmeenda kufikia sasa mmeona hali iko vipi? Mnaridhika na namna kura imeendeshwa hii leo?
Ndio, kwa ujumla ndio, kwa ujumla ndio. Although hapa na pale imekuwa na incidents kidogo kidogo na pale, hapa na pale, lakini kwa ujumla imekuwa sawa. I think nchi imeona pale kumekuwa na shida as far as kama ni process ya kura, kupiga kura, lakini kwa hali ya usalama, hali ya amani, kumekuwa na incident hapa na pale kidogo kidogo, which una expect, nchi ni kubwa. Lakini kwa ujumla ni sawa, nchi iko sawa.
Kwa hivyo katika maeneo ambayo mmezuru, kando na masuala ya usalama, kipi kingine kikubwa ambacho mmeweza kugundua hii leo?
Yes. Voter turnout. Voter turnout imekuwa kwa ujumla, kuna pale ndio imekuwa juu kama kawaida, lakini ukiangalia ile report tunapata sahihi, hata sisi tukiangalia si kama hapo awali, si kama 2017 na si kama 2013. So hiyo pia ni kitu I think ina surprise watu, kwa sababu nilifikiri kwa sababu vile hali ya election ilikuwa imechacha kila pahali, watu wangekuja kwa wingi, lakini ukiangalia nchi yetu vile iko sahihi, kwa ujumla si vile si juu. Hiyo kitu hata tuna monitor sahihi. Yes.
Kwa sababu kufikia mwendo wa saa 6 IEBC vile vile walitangaza kwamba 35% ya wapiga kura walikuwa wamejitokeza.
Yes.
Kama ELOG waangalizi, mmesema mna takriban waangalizi 5,000 kote nchini.
Yes.
Kufikia sasa ni mambo gani, vitu gani ambavyo mmevishuhudia? Mnaridhika na vituo vilivyo, jinsi kura imeendeshwa, au kuna mambo ambayo yamewatia wasiwasi?
Okay, tuko na waangalizi 5,108 ambao wako distributed across the country.
Naam.
Na kufikia leo saa 6 kulikuwa na mambo kadhaa ambayo tuliweza kuyaongelea as ELOG katika statement yetu.
Naam.
Na sisi kama waangalizi tulipatana na quite a number of challenges. Mwanzoni some of our observers, kuna wale wenye hawakuruhusiwa kuingia katika hizo vituo za kupiga kura kwa sababu wale ofisa wa IEBC walikuwa wanaitisha oath of secrecy, kitu ambacho si a requirement for observers. But tuliweza kuongea na IEBC, baadaye wakaweza kuruhusu waangalizi wetu wakaweza kuingia kwenye hizo vituo za kupiga kura. Kulingana na ripoti ambayo tumepata kufikia saa 1 asubuhi, vituo vyote, about 94% ya vituo za kupiga kura zilikuwa zimefungua, na yes, wananchi walikuwa wamejitokeza kwa wingi kupiga kura. Yeah. Yes.
Kwa hivyo hakuna kikubwa cha kuwatia wasiwasi ambacho mmekigundua. Mnahakikishia Wakenya kwamba uchaguzi huu umeandaliwa kwa njia ya huru na haki?
Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeweza ku identify tukiwa huko mashinani, but saizi siwezi sema uchaguzi ni wa uhuru na haki until hadi huko mwisho tuweza kupata full report from our observers wenye wako in the various counties.
Na kama NCIC kwa mfano, kwa sababu kuna ripoti ambayo mliitoa si kitambo sana ambayo iligusia maswala ya utovu wa usalama ambao ulihusishwa na uchaguzi.
Yes. Yes.
Je, baadhi ya mambo ambayo mlianakili kwenye ripoti hiyo ni mambo ambayo mmeyashuhudia au kidogo mmeona kuna utulivu ikilinganishwa na namna ambavyo mlibashiri awali?
Unajua kwa sababu tulizindua hiyo utafiti kwa sababu ilifaa kuwe na intervention na kusikuwe na ghasia.
Naam.
Na tangu tuzindue hiyo utafiti mpaka sasa hivi kumekuwa interventions mingi sana na vitengo za serikali mbalimbali wa usalama, hata sisi, na kufikia sasa mpaka leo, especially mambo hiyo hotspots, kumekuwa na heavy deployment ya maaskari ya polisi.
Naam.
Kumekuwa na interventions yetu na CSOs, NGOs, non-state, non-state na state actors pia mingi. Lakini pia ukiangalia kama ile kesi imetokea leo Mombasa hapo, wale MP candidate na MCA candidate walileta vurugu katika police station na wakashikwa.
Naam.
Na unaona hiyo ndio hali ilikuwa tunasema inaweza changia vitu. Lakini ningependa kupongeza vitengo zote za usalama, pia wamefanya kazi nzuri sana. Kuna watu walali mchana na usiku kulinda nchi, ku make sure kwamba kusikuwe na shida. Nairobi imetulia, actually Nairobi imetulia sana. Lakini shida unajua hutokea after kura.
Mm.
Actually focus yetu kama NCIC, although tunaangalia leo, tumeangalia leo.
Naam.
Sasa kazi inaanza kuanzia saa hii, zikifungwa, kura zikianza kuhesabiwa.
Mm.
Unajua, sio wasiwasi, tuko chonjo.
Kwa hivyo bado mko na wasiwasi kama NCIC? Yeah.
Tuseme tuko chonjo kabisa.
Mko chonjo.
Kwa sababu shida, ukiangalia historia ya nchi, shida hutokea wapi? Kura zikitangazwa. Unaona? Sasa tunaenda gear 6 hiyo chonjo to make sure kwamba tunaongea na viongozi wa wanasiasa sahi, hata kukiwa na shida, for example, kama Kakamega ama Mombasa, tunapigia viongozi awaambia nini, tulizeni watu wenu, shida imetokea na kuna suluhu ambao IEBC imetoa, lakini it's not perfect, lakini tuende na hiyo njia.
Naam. Mm.
Kwa hiyo pia viongozi wanachangia, usipoongea nao watulize, pia wanachangia.
Mm.
So wanajua tuko nao, tunaongea nao na tunawaangalia, unaona, na tunaangalia pia ground. Juu sasa ndio kazi inaanza sasa. Juu ghasia hutokea mostly kwa nchi yetu, ilikuwa always after kura, kwa sababu hapo ndio kuna shida.
Mm.
So tuko chonjo, vitengo vya serikali sasa ziko chonjo zaidi to make sure kwamba hata zikianza kuhesabiwa sahi kusikuwe na furugu, kura zikitangazwa kirasmi kusikuwe na shida.
Mm.
Kama ni MCA, kuna kura, unajua watu wanaangalia tu kura ya presidential yake, lakini kuna county fulani ukiangalia ile competition iko ni kali sana.
You're right. Mm.
Kwa hivyo kukiwa IEBC wakitangaza kutakuwa na shida. So to make sure hapo tumefocus kabisa, tunaangalia, tunaongea na hao viongozi na tunaangalia na kila mtu.
Mm. Mm.
Yes.
Kama hilo vile vile mko na wasiwasi kwamba matukio ambayo yameshuhudiwa tangu jana, kuahirishwa kwa kura, kuna kwengine imesitishwa kabisa, kucheleweshwa kwa kufunguliwa kwa vituo, vifaa vya kupiga kura kuelekezwa maeneo ambako hapastahili, vitu kama hivyo, mnaona kwamba vimekuwa na athari zozote katika jamii kama waangalizi?
Yeah, nitaanza na hilo jambo la gadgets kukataa kufanya kazi. Hiyo ni jambo moja ambayo tuliweza kuona ka ELOG, na in most cases in these areas we realize that wale officers wenye IEBC imeweka in those region, kuna wale hawakujua kuwa wanaruhusiwa kutumia manual register. So hiyo iliweza kuchelewesha upigaji wa kura na natumai kufikia hii jioni wataweza kumaliza ile idadi ya watu ambao wamesajiliwa kwa maeneo hayo, but in real sense, yeah, it affected, ime affect hiyo Upigaji kura maeneo hayo.
Naam. Mm. Na mkizungumza nao wanasemaje? Wapiga kura, wenyeji, raia wanasemaje kuambatana na mchakato mzima? Je, wanahisi kweli IEBC ilijiandaa namna inavyostahili? Kwa sababu katika mikutano yao wametoa hakikisho kwamba vifaa vitafanya kazi.
Yes. Yes.
Je, mnaridhika kwamba raia wameridhika na namna hali ilivyo?
Raia kuna wale wametoa malalamishi, wamelalamika kuwa wanaona kuwa IEBC haikuwa imejipanga vizuri, but ukiongea na IEBC nao wanasema walikuwa wamejipanga, but sasa hizi gadgets zikikataa kufanya kazi, pia wao ilifaa waelimishe ofisa wao wenye wako mashinani kuwa gadget ikikataa kufanya kazi unaweza tumia manual register to avoid the delay yenye kumekuwa nazo. But still tukiongea na wananchi, observers waliweza ku identify vitu zingine kama about 18.4% ya some of the polling station, wananchi wale wenye wako na ulemavu, polling stations zilikuwa kwa gorofa, so wale wenye wako na ulemavu ku access such a polling station inakuwa ngumu kwao.
Naam.
Yes.
Narudi kwa Hadia, lakini kwa sentensi ama kauli yako kabla turudi studioni kwamba tuko na zaidi ya waangalizi 120,000 ambao wanasimamia uchaguzi huu. Unadhani ni jitihada ambayo italeta hakikisho kwa Wakenya kwamba uchaguzi huu utakuwa ni wa huru na haki, au mbona kuna idadi kubwa namna hii?
Na usisahau hata si hao peke yao, kuna party agents.
Naam.
Ukihesabu party agents ni hata ni wengi kushinda hata hao observers na IEBC walituambia.
Observers.
Kuna party agents, okay?
Naam.
Kuna ukihesabu kila MC yako nao ni wengi zaidi. Nipenda kusema hivi, katika station yoyote nchi yetu ya Kenya kuna party agent ama kuna waangalizi, hakuwezi kosa watu wawili. So eventually mtu asisema sema oh, kura ziliibiwa hapa na pale, kwa sababu katika ruling ya KBC ya Supreme Court na vile IEBC wamesema 34N ya mwisho, polling station announcement, huyo PO ni official ya mwisho.
Naam.
Kwa hivyo kwa hiyo station kuna waangalizi, kuna kama Eloga wako wengi sana na kila international dollar ni wengi sana na kuna party agents.
Naam.
So mimi nasema sasa hivi vile system ya kutangaza iko, kama policy iko sawa, ni gumu kusema ya juu itakuwa ngumu kwa sababu hiyo ni the final. Ni kuna akili zote na ku add up ndio tuseme ndio total. But akili ndio final. So ni better sema mambo itakuwa shwari kwa sababu watu macho ni wengi. Macho ni wengi, ni gumu kuiba.
Lakini macho ilikuwa pia 2017 na bado uchaguzi ukabatilishwa na tulikuwa na observers hata wa kimataifa.
Hata tulikuwa wengi.
Haya, nadhani tutarudi studioni tuweze kuona namna hali ilivyo katika maeneo mengine ya nchi, kisha tutarudi tuweze kujadili mengi zaidi. Hapa studioni tuko naye Daktari Danvas Makori kutoka NCIC ambaye ni kamishna, na vile vile tuko naye Victor Nyongesa ambaye ni mwanachama wa bodi ya ELOG ambao ni waangalizi wa uchaguzi. Sijui hali imekuwa vipi katika maeneo yako, tutakuwa tukijadili baadaye. Sasa hivi na kurejesha studioni kwa Hadia Mwasiwa. Hadia.
Asante mwenzangu Zubeda Koome ambaye amekita kambi kwenye ukumbi wa Bomas akiwa anazungumza kufanya tu tathmini na baadhi ya waangalizi wa tume ya NCIC na vilevile ilo kupata tu kujua katika uchaguzi huu maoni yao ni yapi na vilevile zoezi limeendeshwa vipi kwa upande wao kama waangalizi. Sasa hivi ikiwa tayari saa 11 imepita dakika 17, saa ambayo iliratibiwa kufungwa kwa vituo vya kupiga kura na tume ya IEBC. Twende kwake Ahmed Bahajj ambaye yuko kwenye kaunti ya Kisumu, kaunti ambayo